Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. GODBLESS Lema kupitia mtandao wa Twitter ameamua kumjibu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu, ambapo alisema siku ya jana atahakikisha serikali ya CCM inanunua takriban matrekta milioni 10 akichaguliwa kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu nyingine. Nataka nisome kile ambacho ameandika GODBLESS Lema katika mtandao wa Twitter na nukuu: uzalishaji wa matrekta duniani kwa mwaka 2023 ulikuwa ni milioni 2.2 na mwaka 2024 ulipungua kulingana na mwaka wa 2022. Kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2024, soko la kimataifa la matrekta lilikuwa na mahitaji ya takriban milioni 3.4 milioni ya matrekta. Inatarajiwa kufikia milioni 6.2 milioni ifikapo mwaka 2030, ikifika ni ongezeko la asilimia 60 la asilimia 6.14 kila mwaka. Sasa basi, kwa vile hakuna uchaguzi mwaka huu, ni drama tu zinaendelea ili kuonesha ulimwengu kuwa kuna uchaguzi, basi haya maneno hayana shida sana. #NoReformNoElection. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika GODBLESS Lema. GODBLESS Lema katika mtandao wa Twitter kifupi anasema uzalishaji wa matrekta kwa mwaka 2023 ulikuwa ni milioni 12, lakini mwaka 2024 ulipungua kulinganisha na takwimu za mwaka 2023. Kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2024, soko la kimataifa la matrekta lilikuwa na mahitaji ya takriban milioni 3.4, lakini pia inatarajiwa kufikia milioni 6.2 ifikapo mwaka 2030. Ameandika hayo GODBLESS Lema. Kiufupi anakosoa kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku ya hapo jana kusema kwamba atanunua matrekta milioni 10 endapo akichaguliwa. GODBLESS Lema ameamua kuweka takwimu hizo hapo ambazo zinaonyesha namna uzalishaji wa matrekta duniani kote unavyozalishwa, kwa maana ongezeko la kuzalisha matrekta milioni 10, maanake hilo itakuwa ni uzalishaji mkubwa sana wa matrekta duniani kote. Una maoni gani kwa hichi ambacho ameandika GODBLESS Lema katika mtandao wa Twitter? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Lakini Charlie Brown katika sehemu ya comment section hapa anasema global tractor production ya mwaka 2030 ilikuwa ni milioni 2.05 na inategemewa kufika 2.5 kwa mwaka 2029. Ni mnunuzi mkubwa na mnunuzi mkubwa ni Marekani mwenye asilimia 25. Ni aibu chama cha CCM kinachotarajia kinachotawala kwa miaka 60 kutoa ahadi za kitapeli. Watanganyika kataeni wahuni, ungana na no reform no election. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Nitakuja kuyapitia hapo nione una mtazamo gani kwa hichi ambacho ameandika GODBLESS Lema. Lakini naendelea na maoni wa mwingine anasema wale wanaolipa mishahara yetu hawako kwa ajili yetu. Hesabu ndogo tu, Tanzania kuna almost vijiji 12,500, hivyo ukigawa milioni 10 kwa kila kijiji utapata matrekta 800. Huyu Maza ni muongo sana, na mtu muongo hawezi kutenda kwa maslahi ya umma. Mungu azidi kulinda Lissu one day yes. Lakini mchanguzi anasema kwa hiyo tunanunua matrekta mengi kuliko mahitaji ya dunia. Ameuliza hapo, anaitwa Mchanguzi Mkora, anasema tunanunua matrekta mengi zaidi kuliko mahitaji ya dunia. Lakini Uncle Snoop Dogg anasema kila kitongoji matrekta 41, wanatuona mapimbi sisi au novena inafanya kazi. Lakini Kagimbo anasema Lema anafanya sana makosa ya kimkakati because of your Uncontrolled emotion unazipa validity kwa kujadili kila upuuzi wanaofanya kwenye kampeni hewa. Kama tumekubaliana hakuna uchaguzi, tunajadili nini ahadi wanazozitoa kwenye kampeni hewa? I think. Lakini Atoni anasema badala ya kununua matrekta milioni 10 ana zaidi, kwa nini msianze kiwanda cha kutengeneza matrekta nchini? Au kwa kuanza na kiwanda cha kuunganisha matrekta, ni assembling industry. Lakini kununua matrekta ni kuzidisha utegemezi. Kilimo hawajui hilo. Very myopic, maguta ya kubeba. Lakini Ngosha anasema kama serikali inapenda mkulima na sekta, vifaa vya kilimo havitakiwi au kuwekewa ushuru. Kwa mfano trekta kuwekewa ushuru au kuwekewa ushuru na seti zake, mtu ananunua apambane na nauli tu ya kufikisha. Pawatila wakifanya hivyo, serikali haina haja kununua na kuvikopesha, bali kutoa ushuru. Lakini John Tula anasema yani trekta moja kwa kila Mtanzania, kwa kila Watanzania sita, au mimi sijui vizuri hesabu. Lakini Dr. Kelochi anasema, anauliza hapo Goringi. Lakini Rungu Tanzania anasema ahadi za mtu aliyepagawa akili, naona tu anaropoka mahadi feki, ndiyo ajue kuwa huyu bibi ni tapeli na hamaanishi anaagiza kwa kuhadaa dunia, hahitaji kura za wananchi, anategemea kura za wizi. Lakini baba wa taifa anasema matrekta yatakuwa mengi, tutakosa pa kupita, maana kila mtu saba trekta, watu saba trekta moja ise siasa. Lakini Maski 64 anasema ushakuwa rais kwa miaka 4 na nusu ya awamu ya sita ni yako, utaniambia ukichaguliwa tarehe 29 Oktoba tutakuwepo. Lakini Tona anasema hawawezi kuendesha kuwa na watu in a position of authority, position of decision making, lakini hawaoni mbali. Lakini Sospita anasema hawa wana dunia yao tofauti, hawachagui au kuchanganua kipi ni kipi. Je, kiongozi wa aina hii anaongea linalotoka rohoni na nani atahoji hilo baadaye? Hawa wanaweza leta uhuru wa kisiasa na ustawi wa kiuchumi kwa jamii zimebaki ngonjera kila baada ya miaka 5. Lakini wa zamani anasema trekta 10 jamani. Lakini Max anasema nyie hamna uhakika hizi hotuba kuna mtu anazihakiki na anaandikiwa na watu wa CCM. Anacheka hapo. Lakini Ngapulila anasema sasa ushaambiwa kapita mafunzo mbalimbali, unategemea nini? Chochote kinachoandikwa ndicho hicho. Lakini mzalendo wa kweli anasema tatizo mnashiriki kupiga kampeni kwa kusaidia kuposti mambo yaliyosemwa mliyosema hamshiriki. Sasa sisi bora mngeshiriki na kuwapiga majukwani kuliko hivi. Lakini Kim the Doctor anasema kwa wastani kila familia ya watu saba inamiliki trekta lao, wanatamba nalo jamani, mimi nitaenda nalo bichi kila Jumapili. Lakini Fel Speed anasema aliishia la saba, maana ndiyo cheti alichonacho, usimlaumu sana. Lakini Jacobo Masenge anasema aibu, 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 Mungu ajalie afya na uzima, tuzione ukuu wako kupitia novela. Lakini The Soft Song anasema mara sisi ndio tuna deni kubwa East Africa leo, zimekuja porojo za matrekta. Lakini za moyoni Brown anasema kila mtu atachanganyikiwa kwa muda wake. Lakini Bahati afunga meza anasema hiyo hiyo matrekta atapeleka wapi? Kwani hadi hatumchague tu, si rais wetu yeye, kwa nini asilete saizi kuliko atusubiri achaguliwe? Lakini The Special One anasema miaka 10 yupo Ikulu, alishindwa nini kuyanunua? Lakini Penguin anasema trekta kama bodaboda nyingine tutumia kama usafiri. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo ameweza kutoa katika chapisho la GODBLESS LEMA katika mtandao wa Twitter. Una maoni gani kwa hichi ambacho ameandika GODBLESS LEMA? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section ya langu Radio KTV. Tukutana wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.